Mjomba, zile viatu zangu zenye ulichukua.
Mi naweza vaa miatu zako hizo mirefu zenye zinakaa kama mguu ya twiga.
Bramweli, mama amesema tuchukue avocado yenye ziko kwa gunia ya unga tuende uze kwa soko.
Toka hapo na kajinga. Mnataka niongee na watu wa matransist kuti Bukembe kwa soko omena korona inishike. Siku moja ndaamuka tu asubuhi na nafunga nguo zangu chinisi tatu. Kwa karatasi nafanya hivi naweka kwa mgongo. Shup. Kitale kwa town mbele ya Khetia na kwa chokora. Mtanimizi. Hizo viatu sikupati.
We, ulitoa wapi tabia mbaya? Usipouza hizo avocado na unakojoanga kwa malazi.
Mama, alafu Bramweli alikojoa kwa malazi na kutoa malazi nje.
Utatoa wapi sabuni ya kuosha vitasi zako? Hey! Ulikojoa kwa malazi?
Oh, wala kingine nako. Pose kuja kakojoa hapo na afu anasema mimi ndo nilikojoa.
Natanganyishia pusi. Sikujui, si ndio?
Mama uko unaniumiza.
Uza avocado. Chukua maji kwa chupa. Chukua maji. Tembea na maji kwa chupa. Ukikutana na mtu, hand sanitize. Chomosi avocado. Kumpavu. Umesikia?
Mama unanichapanga tu kila siku. Siku moja ndakufa tu.
Chukua kamaski kangu kako kwa redio chufa wewe nako.
Siku moja ndakufa tu. Na utahudhuria tu matanga. Wewe na Janeti peke yako.
Bramwel bado uko unaongelea hapo mbele.
Mama, ungempiga tu akufe.
Kwa sababu kwa hii kijiji kila mtu tu anakuchukia.